Yesu unayejibu, Yesu usiyeshindwa, Yesu tuliye pamoja nawe, Yesu, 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 Yesu Kristo, Yesu, Yesu uliyevaa vazi jipya, Yesu uliyepita kwenye kuta, Yesu uliyetikisa mbingu, Yesu uliyeshinda, Yesu. Nasi tunaamini hakuna vita, hakuna vita, hakuna ila. Oh, sisi ni washindi. Hii ni siku ya nne Bwana, tuko mahali hapa, tunakuona ukitujibu, tunakuona ukitutendea, tunakuona ukitangaza uwezo wako katika jina la Yesu. Walioturoga wameshindwa.
Huyo ni mwanamke. I'm telling you. Ndio wimbo alioimba, unayemwegemea anaweza akaanguka. Biblia zaidi imesema usimtegemee nani mwanadamu. Nikasema nina haja gani ya kulala nyumbani, bora nilale madhabahuni kwa Bwana. Bwana nipe njia nifanikishe kazi yake. Na Bwana alinipa njia, ndio maana uko hapa tunaendelea. Bwana amenipa njia, ndio maana kongamano linaendelea. Haleluya, haleluya. Mimi niko na mke wangu naishi naye kwa akili. Kwani kusema kwamba akiwa mama askofu ndo nini? Ndo nini? Anaweza kukwambia utumishi wako uhusiane na mimi kunitunza. Kunitunza ni wajibu wako wewe. Tena anaweza kufanyia hivi vidole. Mimi ndo nayekwambia. Kwa hiyo niko naye pia, niko naye kwa akili. Unafika ndani unamwambia pale na majukumu mama, nilikuwa kwenye maombi, nimekuombea sana unajua mama. Ndio maana unaona shavu linaongezeka. Sawa. Sawa. Baba na wewe. Ndio hivyo. Ndio ndio. Ushangaza hata sasa. Sio fike pale nifanye mimi ni nabii. Kristo. No, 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 no. Fika kwa unyenyekevu, kuwepo muda mrefu. Wewe Mungu wako uliokuwa unamuomba hakuja kunikumbatia, kwa sababu Mungu wa rohoni na mambo ya mwilini ni vitu viwili tofauti, na ni haki yake. Hata kwenye Wakorintho 7 imesema mume ni wajibu wako kumjali mke na mahaba, na wakati huo haupo huko unasandalize mahaba na Mungu, na yeye muda wako umefika, haupo. Hakinungunika. Biblia iko wazi inasema hakinungunika wewe hautofanikiwa. Kwa hiyo lazima ukienda ndani uende kwa akili. Na kuna maombi mengine sisi makuhani ruhusi kulala na mke wako. Na ni wandoa kabisa, amefunga ndoa madhabahuni. Sio kama niko na watu. Hivi mwanangu sema unaweza kama umefunga siku 40 ukaenda kufanya mapenzi na mwanamke. Kavu. Mimi nendo kafunge kavu mbili. Hata kama ulikuwa na tamaa tamaa tu dadadani, hata akipita yuko ucho utasema mna jinsi yangu nitapika. Mimi ndo nakwambia unacheza na mfungo wewe. Haya mapenzi, kukuwa na shamla shamla, kujikuta unataka kufanya tendo, ni chakula tu cha mwilini. Ni chakula tu. Ngoja usile. Ndio maana wale wana science kuna namna wanavyokufundisha ule vyakula vya kufanya mwili wako uwe na mshamsha ya kufanya tendo. Na vile vyakula wakati mwingine usipovila unaweza ukashangaa nguvu za kimwili hazipo. Daktari yuko pale atafundisha baadaye ataelekeza. Na ndio maana vijana ambao hawajaoa watu washauri, kuna vyakula watu washauri wale.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nimesema leo nataka niende kwa staili fulani. Aina ya pili ya kutetemesha, tetemeko lilikuwepo toka awali. Biblia imetuweka wazi kuanzia kwenye kitabu, sijui nianzie Agano Jipya la Kale, nianzie wapi jamani? Nasikia pote patampatamu. Sema pote patampatamu.
Pote patampatamu.
Sema patampatamu.
Pote patamtamu.
Sema patampatamu.
Patampatamu.
Okay, tuanzie Mathayo 27, tutaenda Mathayo 28, tutaenda Hagai 2, tutamalizia kwa wakoma wetu wanne. Sema wakoma wetu wanne.
Wakoma wetu wanne.
Ambaye ndio ilikuwa kauli. Liko shanta ramandeketolia. Liko shanta lakatalamamasika. Lindo romo shata karamatolia. Lemende koshanta karemandolia mashaka. Yeteli kamanto likamanderia. Loko shantalia. Mathayo 27 tuliangalia 27 inaweka wazi kabisa. Mathayo 27 anasema hivi. 27 mstari wa 51 na 52. 27 51 na 52. Anasema, natazama pazia la hekalu likapasuka vipande viwili toka juu hata chini, nchi ikatetemeka. Sema nchi ikatetemeka. Sema nchi ikatetemeka. Miamba ikapasuka. Sema miamba ikapasuka. Sema makaburi yakafunuka.
Ya watakatifu walio. Neno pazia, kuna watu walikuwekea pazia usione ng'ambo, kwa sababu ng'ambo ndo kuna future ya kwako. Na kuna wachawi wanaroga kupitia buibui, wanakupiga juju ya macho, wewe huwezi ukaiona ng'ambo yako. Sasa neno pazia hili lilikuwa linatuonyesha agano la kale na agano jipya. Kwa hiyo Kristo akapasua kuonyesha agano jipya. Sasa naomba niweke neno miamba. Kuna sehemu unaweza ukawa umewekewa mwamba wa kichawi, wewe hili usiendelee ukatekwa. Kwa hiyo pazia la kichawi linaweza likakuziba hili usiendelee. Maandiko yanasema ile tetemeko likatetemesha, kaburi likafunuka. Sasa angalia, hii ni injili ya uwezekano, sielewa anachokisema. Maana yake ni kwamba pazia walikuwekea uzio, usiende ng'ambo. Maandiko yanasema Waisraeli wakati wanavuka yale maji yaliwaziba wasivuke. Lakini maandiko yanasema ile bahari ya Shamu ikakatika baada ya kuweka fimbo, wakaenda ng'ambo yao. Maana ile bahari isingepasuka, wasingeenda ng'ambo. Natangaza bahari ya Shamu ipasuke tuone ng'ambo. Natangaza hiyo pazia ipasuke tuone ng'ambo. Mwamba yawezekana walikuweka kwenye mwamba wa kichawi, wakasema tunakuweka mna, kuna uchawi wa kuweka mtu kwenye mwamba. Leo tunapasua mwamba katika jina la Yesu, tutoke. Neno mili manake ni kwamba utakachokishika leo hiki kwa imani ni kitu chako kitoke. Manake Pastor Chesco na maana yakwambia subiri baba, lengo ni kwamba wale watu wawezekana waliwekwa kwenye mwamba wa dini, waliwekwa kwenye mwamba wa kichawi, wasije kutumika na wewe. Wao wakitoka hapa, nenda na radi ya rohoni, pasua miamba, pasua miamba, wale watu watokee. Haleluya. Tutandike ile miamba ipasuke, yale mapazia yapasuke. Hizi ni siku nne za ushindi, na leo ikiwa ni siku ya mwisho, Biblia imetuambia kwenye Hagai tutaenda, inasema utukufu wa mwisho ni mkuu kuliko ule wa kwanza. Ninaiona nguvu ya kupasua miamba, mwamba waliokuwekea Yesu. Yeye ndiyo mwamba, yeye apite mbele yetu. Biblia inaniambia atakaa duniani siku 40, apite mbele, apasue miamba, tupite tukafanikiwe. Dawa ya moto ni moto. Yeye anaitwa ni mwamba, yeye anaitwa ni jiwe kura pembeni, apite kwenye miamba ya kichawi apasue. Na naipenda Pasaka eti mimi sijui niwaambieje. Biblia inasema alikaa duniani siku 40. Na alipokaa duniani siku 40 alikuwa amevaa vazi la utukufu. Ndio maana leo nimevaa vazi. Maandiko yanasema alipokuwa amevaa ile vazi alikuwa anapita popote. Ninatangaza tupite popote, tupite popote. Pale ambako palikuwa hakuwezi kupitika tukapite, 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 tukapite. Florence, I'm telling you, tutapita hata ambako hapapitiki tutapita.
Amina.
Hii kongamano wakati tunalia, usiogope. Biblia inatuweka wazi. Sana sana najua tena baba kwa kweli, nikikuta sehemu kuna vita nifanyeje? Mwambie Bwana akupe akili namna ya kuvishinda vile vitu.
Amen.
Kuna sehemu nyamaza, kuna sehemu ongea, kuna sehemu tumia akili, kuna sehemu omba, kuna sehemu tumia watu, kuna sehemu kaa na watu upate vya watu ili upite hapo. Ndio maana nimekuita ukae hapa nikupatie vitu vya mbinguni upite hapo. Upite kwenye hiyo njia, upite kwenye hilo lango. Niliwaambia hakuna asiyopita kwenye wakati mgumu.
Amina.
Napita kwenye wakati mgumu. Nilipopewa yale maneno akashia tamaa, nikamfuata mwanangu tulikuwa kwenye kikao. Nikamwambia mwanangu nifanyeje mwasibu? Akaniambia dadi, hili jambo mbona linawezekana? Baba unatishika hili? Tumefanya mangapi? Aliponiambia tumefanya mangapi ndio nikaanza kukumbuka, narudisha memory card nyuma, nikasema oh. Nikamwambia okay, nitafanya. Kaingia magotini kwa Bwana. Nisikilize nikwambie, uliwahi kuona unaanza jambo una fedha alafu una Mungu? Tatizo lako wewe unataka kuanza kila kitu na fedha. Kuna vingine anza na Mungu, alafu Mungu atakupa akili ya fedha. Mungu atakupa fedha. Mungu atakupa watu. Mtu mmoja akasema manabii wanasema pokea, pokea, pokea. Sasa wapokea. Nikikupa neno kwamba pokea nguvu ya fedha, ile nguvu inakuishi, ile nguvu inakupa akili. Akili inakwambia nenda kakutana na Mgaya. Mgaya atakupatia milioni 200.
Zile milioni 200 utakuwa unampatia kidogo kidogo. Anzisha biashara. Hizo ndizo akili tunazozitaka zitembee kwenye maisha ya kwenu. Utaniambia watu sina namna ya kuwaingia. Ndo maana ya hii nchi. Unapewa kitu kinaitwa kibali. Kibali unafanana mtu ambaye huenda ana asali. Kwa hiyo kile kibali ndicho kitakachotembea. Natangaza kama una kibali upokee kibali. Kila utakapokwenda ukakubalike. Kienda kuomba fedha wakukubali kupatia fedha. Maana lazima tuendeshe kazi kwa akili. Bila akili hatutoweza kwenda. Na kutangazia kufanikiwa katika jina la Yesu aliye hai. Kibali cha Bwana kio kwenye maisha yako. Sema amina, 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 amina. Mimi nimesema nitaenda tu. Mama anapendeza sana, sijui mama mkwe kanikataa, sijui nini na nini na nini. Sasa yule mtoto nikampenda, tukapendana. Mama mkwe hajanikataa, kisa sijui sina hela. Kisa sina nini? Sina hela. Mwanangu, ukiwa una hela kuku anaweza kakunyea. I'm telling you. Kuku anakuja anatotoa, mama anadondoka. Ukiwa una hela utadharaulika. Nikamwona nikataa, sina hela. Hivi uliwahi kuona mtu anakupenda? Yule binti akaa ananipenda. Sasa akaja akaniambia, "Dadi, unajua mama anasema tu wewe ni maskini, kwa hiyo amesema usinioe kwa sababu una gari, alafu una nyumba, alafu una duka." Kuna kabila fulani zinapenda hivyo vitu. Nikamwambia haina shida. Sasa nilikuwa kila nikipata hela zinagoma. Kila nikipata, nimepata 500,000 tuende kwa wazee, inatokea shida zile mara nne. Baadaye nikamwambia bwana, mimi kila nikitaka nikipata fedha. Kumbuka tumeshatuma wazee, tumeshakula kile chakula cha kwanza. Kama kila nikipata wazee waende, fedha sijui inakuwaje. Yule dada akaniambia, mimi nilichokuwa nakwambia wewe kibali. Akasema mimi nimeshakupenda wewe. Kwa hiyo mimi nina akaunti yangu alikuwa anajua. Kipindi kile nakumbuka nilikuwa na akaunti ya Stanbic Bank hapa Njombe. Akaniambia nitakupatia, nipatie namba yako account. Akasema bego namba yako account sinayo. Mimi nakuwekea milioni 1. Sasa wakati wa milioni 1 ilikuwa ni nyingi. Hata sasa hivi Pastor Mgatu tupatie milioni 1. Mwendo utabadilika, utakuwa unatembea hivi. Yaani mwendo sasa hivi tu aka kahali tuliko nako ticha, hata kama ni tukupatie milioni 1 sasa hivi. Wewe pao tangaza ile hivi ulivyo. Nikamwambia hivi, akaniambia naomba niingize milioni 1 kwenye akaunti. Alafu wazee watume, mimi niwe kama vile, yani wewe kama vile umelipa mahari, lakini mimi ndo nakuwa nimelipa mahari. Nikamwambia acha nimuulize Bwana. Yaani unioe. Umekosa baraka za wazazi pande ngapi? Mbili. Manake mwanamke unapomwoa lazima wazazi pande zote mbili walipie. Na upendo lazima nyinyi mnapokuwa mmependana maamuzi yenu yakoje. Sasa mimi nilikuwa kila nikiandaa fedha zinatokomea. Sasa kadri siku zinapenda mimi moyo wa kumpenda uko unafanya nini? Unapungua. Sasa yeye akachukua upendo wangu akauweka kwake, akanipenda yeye. Wakati Biblia inasema waume wawapende wake. Kwa ile nguvu ya mwanaume kumpenda mke ndio huwa ile nguvu ikiwa kubwa ya mwanaume kumpenda mke, ndipo mwanamke wanaishare. Alafu anaanza kukurudishia wewe. Yaani sasa yani hapa sasa ile mama ikampa wakati mgumu. Yaani ananipenda, sasa anapiga mahesabu. Unajua mtu ukishakuwa mkwe unaweka gap. Sasa kwa nini nakwambia hivi? Kilichofanyika mimi ni wa familia. Mama na mimi tulikuwa tuna kibali. Mimi nampenda, yeye ananipenda. Kwa hiyo nilivyompenda mtoto wake, vibali vikaunganika. Na vilipounganika, nilipokuwa naomba maombi yanaingia vizuri. Gia ukiweka moja inaingia vizuri, ukiweka gia namba 2 inaingia vizuri. Leo nina mlembo, leo nina watoto na maisha yanaenda kwa sababu kuna kitu kinaitwa kibali. Sema kibali. Sema kibali. Uliwahi kuoa una hela? Nimeshakubaliwa nikaoe sawa. Yule mama akakubali kwa sababu alikuwa ananipenda. Alafu sina hela. Ila nina Mungu. Sema sina hela afu nina Mungu. Nyie acheni bwana. Nyie mnafanya masiala njoo ambazo tukaitisha kwenye mkesha mnaona mnasikia baridi. Hivi uliwahi kuona unaomba mpaka unapitiliza ibada imeisha wewe unaendelea kuomba? Ndiyo mimi sasa. Una hela, una Mungu utafanyaje? Nikapiga fire. Nikamwambia hapa Mungu itaeleweka. Nilipoomba Mungu, Mungu akaninyanyulia watu.
Watu wenyewe mmoja wapo akawa ni askofu. Akasema mimi nitakuchangia mahali. Mwingine akasema atanichangia kiasi fulani, mwingine kiasi fulani. Askofu akaniambia sasa zile hela anza kuwa unanipa mimi, alafu mimi nitakuwa nakupunguzia, tunapatia wazee wanapeleka kidogo. Si nikafanya hivyo. Sasa nashukuru Mungu mke hayupo. Kwa hiyo ilikuwa ni siri yangu. Sasa sio unaelewa? Nikalipa mahali. Sasa kamati wakasema tunatangaza uchumba. Ile siku wanatangaza uchumba baada ya kujua nimekubalika. Na ukitaka kujua jambo lina kibali, wale watu walioleta zawadi mpaka ibidi askofu amwambie DJ na wale watu, hii sio harusi, tunatangaza uchumba. Madiaba, masahani, mavijiko, kuna shati moja bado ninayo waliletaga zawadi, wengine wakaleta tai, wengine viatu. Akasema Mungu wangu, haya ndio majibu ya maombi. Ndio maana nimekuambia nguvu ya Mungu kinachoanza ni maombi. Yale maombi yakanipa mwanga wa kwamba nitafanikiwa kwenye ndoa, na nilifanikiwa kwenye ndoa. Sikuwa na fedha kuanzia kwenye kamati, nilitoa tu nikasema kamati nitaanzia fedha hii. Mpaka dakika za mwisho kamati imebakiza siku 3 ili kila mtu aende kwenye shughuli zake. Harusi ni kesho kutwa, kila mtu wakaambia sasa bwana harusi hela aliyotuahidi mbona haipo? Niko madhabahuni nahubiri, nimemshikia askofu, askofu ameenda redioni. Kikao kinaendelea, nimepumzisha hivi maiki nasikia huko. Wasema bwana harusi mbona ile hela aliyoomba tangulize mbona hajaleta? Nikiwa kwenye maombi nilianza kunena kwa lugha. Sema kunena kwa lugha. Nikamwambia Mungu uko wapi? Unaniaibisha, unajua kikao cha mwisho hicho. Nimetoka kwenye maombi, nakumbuka wakati nilikuwa niko Mwanza. Mtu mmoja kutoka wapi huku? Kutoka wapi Mafinga hapo pamesababishwa ajali juzi. Akapiga simu, akampigia mwenyekiti akasema bwana harusi kila kitu kimekuwa sasa. Sema bwana harusi hela ile ya nani hajatanguliza na viatu vya bwana harusi bado. Kwa hiyo hapo tuko tunaumiza kichwa namna ya kufanya. Akasema ninaomba namba account. Akanilipia hela kuanzia kwenye kamati ile ambayo unatakiwa utoe bwana harusi. Akaninunulia na viatu. Vile viatu bwana sio nilimpa nani, nilikaa navyo miaka mingi. Nataka nikwambie maombi yanalipa. Nataka nikwambie Mungu anajibu. Mimi kwenye hili kongamano si nimeuliza mna ushuhuda mmegoma kabisa kabisa. Kwani nilikuwa napiga hesabu itakuwaje? Lakini nakwambia niling'ang'ania madhabahu, nimelala kwenye madhabahu, nimepigwa na baridi na mbu, nikasema sitoki hapa mpaka kieleweke. Mungu amefungua njia huku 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 huku, tumetoboa, tumefika hapa tulipo. Bwana ametenda na kwako atende. Bwana ametenda na kwako atende. Nasema aliyetenda kwangu tumefika hapa tulipo, atende na kwako. Ninaruhusu tetemeko kwenye ulimwengu wa roho. Vilivyochelewa vije. Nasema vije kwa jina la Yesu. Siku moja tuliwahi kuomba kwenye madhabahu. Sisi tuliomba kitu gani Bwana tukaruhusu tetemeko? Lilipita, mnakumbuka? Oh, watoke watu special wakuja kuinyanyua hii kazi. Oh, natangaza watoke watu kwenye maisha ya kwako. Isaya 43 anasema nitakupa watu wasome kwa thamani. Natangaza kwa thamani. Mungu akupe watu special, akupe connection. Natangaza connection. So unakuwa tu na wambea, yani ndio connection yako, wambea tu. Ukishatoka kuongea nao ukigeuza hivi mgongo unaanza kusengenya. Washindwe kwa jina la Yesu. Tunataka ukiwa na watu ukiongea nao hivi, ukiwa upa na kusema vizuri whatever, yawezekana kusema vibaya, lakini wewe wema connection ya fedha, wewe wema connection ya mashamba, wewe wema connection ya parachichi, wewe wema connection ya viazi, wewe wema connection ya biashara kubwa, wewe wema kwa ajili ya kampuni ya kazi nzuri, katika jina la Yesu. Haleluya. Nilikuwa nikiangalia tu kwenye runinga, nakuta mtu anapiga gombo kama anacheza. Mimi nikiingia hapa sichezi. Ni gombo gombo. Tutaenda na tutafika. Sio kama niko na watu hapa. Tutafika. Hata kama tutafika kwa kuchelewa. Sisi ambao tunaendesha gari, kuna wakati tunaendesha gari, unakuta mtu anakimbia na kupita. Mwacha apite, yawezekana anapokwenda ni mbali na unapokwenda ni karibu. Hata kama sisi tutachelewa, tunapokwenda tutafika. Tutafika. Nasema tutafika. Nasema tutafika. Nasema tutafika. Nasema tutafika kwa jina la Yesu. Hakuna waliojua kama atakuwa hapa.
Amina.
Walijua tutaishia pale.
Amina.
Na wapo wengine waliendelea kutusema, hivi kweli hawa ni manabii? Hivi kweli hawa ni watumishi wa Mungu? Nimemwambia Mwinji, inawezekana hata kule sijui wapi tulikokwenda kule sijui panaitwa nini, bado wanatujadili. Maandiko.
Anasema malaika akashuka, na yule malaika wa hakika nilionao asingeshuka akaviringisha jiwe akamwacha Yesu akarudi mbinguni. Maanake alitembea na Yesu kwenye zile siku 40. Na huyo malaika aliyeviringisha ile jiwe, ole wake ajitoe ufahamu, aondoke kabla hajaviringisha jiwe lolote kwa watu wangu hapa, atanitambua. Si wako hapa, si wanasikia?
Amen.
Kwani malaika si wako hapa?
Amen.
Simulize Yakobo kilichomtokea na malaika. Malaika aviringishe hilo jiwe, aviringishe hayo maneno ayatoe, watu watoke vijiji kadha wa kadha waje kumtafuta Bwana hapa, kama ilivyoandikwa Zakaria 30 na ngapi, 28. Natangaza kwa jina la Yesu Kristo, jiwe liviringishwe, watu waje washike upindo wa vazi, waseme tunakuja hapa kwa sababu tumesikia fadhila za Bwana ziko pamoja nanyi, kwa jina la Yesu. Hii ni Zakaria 30 na 23 mstari wa nadhani kuanzia 21, 22, 23. Anasema tumekuja kwa sababu tumesikia fadhila za Bwana ziko pamoja nanyi. Tunakuja kushika upindo maana tutasimama nanyi. Yaani wale watu walikuja baada ya kusikia Bwana yuko pamoja nanyi. Natangaza Bwana, wale watu watakuja watasema tumesikia fadhila za Bwana ziko pamoja nanyi. Ndivyo ambavyo nao watakuja kutafuta fadhila. Na ni kweli fadhila za Bwana zipo. Vipofu wanaona, viwete wanatembea, wenye fedha wanarudisha fedha zao, kesi zinafutwa. Wewe unasubiri nini? Natangaza kwa jina la Yesu kwamba tutafanikiwa tutokapo na tuingiapo. Hatutabaki kama tulivyokuwa. Tulijinyima tunamtafuta Bwana, tulitoa tunamtafuta Bwana, tuliomba tunamtafuta Bwana. Ni eneo la nguvu yake. Natangaza tufanikiwe. Nilisema maadamu naabudu hapo utakuwa kapuku.
Amina.
Yaani utakuwa kapuku kwa kujitakia wewe.
Amina.
Maana kuna tenda zitakuja hapo. Wanangu nitawaletea watu. Hapa sijaanza kuwaletea mara wa Kenya, mara wazungu, mara sijui Waganda. My dear, sasa hivi nina connection nchi, yani dunia sijui nimebakiza nchi ngapi ambazo sina connection. Maana tuna grupu moja sasa hivi lina nchi 12. Hivi kwenye nchi 12 kwa nini siwabadilishie chakula? Leo tunagonga pilau, kesho kutwa tunagonga ubwabwa, kesho kutwa tunagonga ndizi, kesho kutwa. Maana Myahudi akija hapa atawaletea habari za Wayahudi. Mkongo akija hapa atawaletea habari za Kongo Kongo. Akija sijui mtu kutoka Kenya atawaletea habari za Kenya Kenya. Na hayo mataifa yameendelea wakati mwingine kuliko taifa letu. Wale wakija watatangazia habari za mafanikio ya nchi yao. Watatuambia namna atakavyofanikiwa ndani ya nchi yetu. Ndivyo Kristo anavyotaka mwili wake ujengwe na kabila tofauti tofauti na aina za watu tofauti tofauti. Nataka niwaambie, nitawaletea watu hapa, tutaenda hata kama tutaki. Na wengine ambao hamna kazi mtaenda kupata kazi. Maana wengine wakija hapa atakuwa anasema tunawataka watu watano kwa sababu kuna kakampuni kako pale. Tutafanikiwa tu, hata kama hutaki nitakuwa nakupeleka hivi na mguu, utaenda tutafika. Wewe unataka kuniambia mzungu aje hapa, wewe ana connection za visima, ana connection za manini nani. Na mng'ang'ana namwambia sasa kuna watu wangu hapa kama 100. Hebu unganisha hapa na fedha. Sio niko na watu hapa. Lazima nimwambie. Ukienda nchi ya Kongo, unaweza kushangaa kwa nini vita ni vingi. Pale wanang'ang'ania madini yaliyoko pale. Na unaambia vile vita vinapiga, madini wanabeba hayajawahi kuisha. Yanafanana kama lile jiwe la Matalawe. Wanapiga wanazoa hayajawahi kuisha. Sasa fikiria yule founder ndio ameniteua mimi kuwa rais wa Glory Tanzania. Okay, nimeambiwa sasa tukaanza kusafiri maana njia zimefunguka, pale Bukavu vita vimepoa na pale wapi vita vimepoa, kwa hiyo amevuka yuko wapi? Yuko pale Uganda. Kwa kanambia sasa ninataka nikuje Tanzania maana nimeambiwa kila kitu kimeanza kuwa vizuri na mnaandaa hilo kongamano. My dear, akifika Tanzania hatuwezi kukosa connection.
Yes.
Wewe vipi? Wewe unafikiri mimi ni yani niwe na mtu ambaye yuko kwenye mataifa mengine? Kwa sababu Biblia inasema tutaunganika na mataifa mengine. Ibrahimu hakufanikiwa kwenye taifa lake peke yake. Sifahamu hizo hoteli. Maana nadhani ziko katika kila nchi wameweka. Kwa hiyo nilipofika pale Uganda nikaandaliwa hapo my dear. Alafu mimi wale mtumishi ambaye kwa sitaki nimtaje jina lake. Mimi nikaandaliwa gorofani bwana. Sema gorofani.
Ghorofani.
Ya kaandaliwa chini bwana. Alafu gorofani unapanda na lift. Piu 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 piu. Nikaingia mle ndani. Nilipoingia mle ndani, cha kwanza nimefunga mlango. Nilianza kugaagaa kama nyoka. Namwambia kuna Mungu kama wewe. Mimi ni nani nalala hapa? Nikaingia kitandani nikaanza kugaagaa. Alafu nilipoingia bafuni kuoga, hivyo uliwahi kuona maji unafungulia juu na seti moto unaotaka, alafu naanza kugagaa mle ndani kwenye sehemu ya kuogea, kwa sababu kuna sehemu kuna Ile Bwana ogelea tunajiviringisha hivi kama kanjau kwenye. Natangaza Mungu akuinue. Mungu aliyeniinua mimi akakuinue na wewe. Ainue uchumi wako, ainue watoto wako, ainue akupeleke kwenye mataifa mengine, usio kwenye taifa moja. Ninatangaza connection kwenye maisha yako katika jina la Yesu. Mimi nimeandaa passport ya kwenda nchi nyingine, hata sina mpango wa kwenda, nikaiandaa. Wakati niandaa, wale watu wa migration wakaniuliza, kwani sasa hivi? Haleluya. Tuko pamoja? Tuko pamoja. Sasa usifikiri unamhubiri kajuani. Unamhubiri na mtu akiwa anatembea huwa anajifunza, ufahamu unakuwa. Nimetembea najua dunia sasa hivi inaendaje, sehemu ambazo nimefika. Sio kama tuko pamoja? Haleluya. Kwa hiyo ukiona nimekubandika mkono, sometimes anakubandika mkono sio mtu wa hivi hivi, ukawe mtu wa mataifa mengine. Haleluya. Wa kupanda nini? Parachichi na kuvuna parachichi. Linaweza likaja shirika likasema tunataka Tanzania nzima tuweke mbinu za kilimo cha parachichi, wakakubeba. Hujatembea nchi, hujazunguka. Yule pale ni mwalimu. Mwalimu unahitaji upate connection. Inaweza katolewa kwenda kufanya sijui mitihani, sio kufanya nini, ukawa unazunguka na ile na waziri wa elimu, wanakuambia tumekuchagua, utakuwa tunazunguka na wewe kwa ajili ya kupeleka mitihani. Hujazunguka nchi. Sio kama niko na watu. Juzi niko na mtu mmoja anamwambia, nashangaa wanasayansi wametangaza kwamba mvua itanyesha mikoa yote Tanzania. Nikasema Njombe wangesema itaendelea. Wakatoa wanasema mvua, nikawa naambia watu nilikuwa kwenye gari. Nikamwambia juzi nilikuwa Morogoro, nimetoka Morogoro, nilikuwa Dodoma, nimetoka Morogoro, nilikuwa Mwanza, nimetoka Mwanza nikawa niko Dar, lakini sasa hivi naelekea Njombe. Sasa unatembeaje hivyo? Haleluya. Nataka nikuambukize upako wa kutoka toka. Unapotoka toka kukutana na watu unapata connection. Na kuna watu mko Njombe na hapa inawezekana mafanikio yako yamegoma. Kuna sehemu Mungu anataka akupeleke. Haleluya. Nikupe siri. Nikupe siri. Mimi natoaga siri unajua. Tuko pamoja? Mimi sijamilikia gari Bukoba, nimekuja kumilikia gari Njombe. Sasa kuna mtu hataki kuitikia amen. Ambapo wewe uko Njombe haujamiliki gari. Kwa hiyo inawezekana kama mwimbaji alivyosema Kagera, kwa hiyo wewe tukupeleke Kagera. Inawezekana Kagera mimi Mungu hakutaka nimiliki pale. Wewe inawezekana ukienda Kagera ukapata. Maisha yako hivyo. I'm telling you. Sio niko na watu. Ninakusudia. Mimi maisha yangu nilianza hivi. Nilinunua baiskeli nilikuwa kijana mdogo. Kipindi kile zimetoka zile Phoenix. Ilikuwa si Phoenix na baiskeli gani nyingine sio ilikuwa inaitwa nini. Nimeenda kwenye maisha yangu huko duniani, nimeenda nikawa na maono haya na yale. Baadaye Mungu akanipatia neema, nilipoingia kwenye Injili ndio nikanunua usafiri wangu wa moto. Nilinunua pikipiki moja, nilikuja kupata pikipiki moja XL zile za mtumba. Hiyo pikipiki ile mpaka leo bado ipo. Huwa natamani nisafishe leo. Yale madude makubwa yale ndio mdude nilioanza nao. Alafu kumbuka mimi ni mtu ambaye ni mtu wa imani. Hivi uliwahi kuona chombo umekinunua, hujawahi kukiendesha, alafu akikuuliza waliokuuzia, unawaambia najua, kumbe hujui. Nikamwambia bwana, naomba kijana aniendeshe mpaka nyumbani kwa sababu na kilomita sitaweza, kumbe sijui. Alafu nikaifikisha nyumbani, kulikuwa kuna vitu vya kurekebisha, kwa hiyo nikaenda mjini kutafuta fundi. Nikamwambia njoo, pikipiki yangu bwana ina vitu nahisi haitatembea kufika hapo. Hebu anza kurekebisha. Hebu washa kwanza tuone. Akawasha naona, akaweka gia naona. Baadaye akaniambia hebu test, mbona naona kama ina shida. Nikamwambia wakati na test, hebu twende mpaka ofisini kwako tubadilishe hii. Sijui kuendesha. Kwa hiyo tukafika mpaka dukani ofisini kwake, akabadilisha oili, akaniambia tubadilishe vitu baadhi na nini na nini hivyo. Basi sasa nikamtafuta kijana msaidizi wake. Okay. Nikamwambia asubuhi nitaenda kijiji kimoja kutoka pale Bukoba mjini, kuna sehemu moja inaitwa Muleba, ni wilaya moja maarufu sana. Nikamwambia tena Muleba tena kijiji kimoja kinaitwa Kamachumu. Basi akaniambia ina shida. Nikatoka pale naendesha kutoka mjini mpaka nyumbani. Kufika pale nikamwambia asubuhi naenda kupiga injili. Nikatoka nalo tu. Kufika kule kijijini kuna sehemu moja mvua ilikuwa imenyesha. Watu wote hawavuki. Mimi nikasema hii inavuka, ni mashine kubwa. Katikati katereza kanguka nalo.
Wanajua kuendesha pikipiki kama haijakuangusha hujajua. Nikalala nayo kwanza. Nikatoka pale nikaendesha nikafika. Kumbe bwana kilichonilima mtama ni mapepo. Tuko kwenye ibada kama tunavyofanya zone kule vijijini, Pastor Sabana kwa pepo sasa halijapanda. Oh, sisi ndio tumekusababisha kuanguka. Kumbuka hiyo siri sijaitoa. Pepo limesense limejua nimeanguka na pikipiki. Sisi ndio tumekuangusha. Tulitaka. Nasema Mungu akuinue katika jina la Yesu aliye hai. Haleluya. Hagai 2, tumebakiza maandiko mawili. Mshike mkono mzee, tumebakiza maandiko mawili. Anasemaje? Anasema amechoka au anasema anabarikiwa? Anabarikiwa. Haleluya. Wakati umeandaa vile vitu vyako kwa imani. Haleluya. Andaa vitu vyako kwa imani ambavyo tunaenda kuviombea. I'm telling you utafanikiwa. Hata kama utakuja wachawi wangapi, lazima tupite tu. Haleluya. Nenda kwenye kitabu cha Hagai 2, anzia mstari wa 5. Anzia mstari wa 5. Anzia mstari wa 5. Iweni hodari, na mimi nitasema na nyie mwe hodari. Yawezekana Michael hodari, yawezekana Pastor nani we hodari, yawezekana Pastor Tasco hodari. Mkawe hodari kwa jina la Yesu aliye hai. Maana wanasema hapo walishalala. Anasema ukafanye kazi, ukafanye kazi kwa kuwa mimi ni pamoja nanyi, asema Bwana. Na sisi tunaipokea hii Jehova Shama, tutafanya kazi kwa sababu uko pamoja nasi. Tutakuwa hodari, tunajiapiza mbele ya madhabahu yako katika jina la Yesu. Tutapiga injili kwa jina la Yesu. Tutafanya kazi yako ya Bwana katika jina la Yesu. Hiyo neema ya hodari itembee ndani yangu. Nitaenda mikoa yote, nitaenda nchi tofauti tofauti, nitaenda Kenya, nitaenda Uganda, nitaenda East Africa, nitaenda South Africa, nitaenda Australia, nitaenda Marekani katika jina la Yesu. Nasema nitakuwa hodari, na ukawa hodari, ukatembea nchi na nchi. Ninaingiza upako wa kuwa hodari kwenye maisha ya kwako katika jina la Yesu.
Wewe unafikiri utakuhubiria nchi, utakuhubiria injili ya kwenda mbinguni? Unaendaje mbinguni wakati uko maskini? Wewe kwanza wewe alienda kufuta vita hajarudi. Bado yuko kule anafuta vita anatusubiri. Unaenda kumsaidia vitu, wewe umekuwa wewe ni Petro. Na unaenda kufanya nini? Kwanza umefanya nini duniani? Petro alihubiri injili, alianzisha injili. Biblia inasema sisi tumeketi juu ya misingi.
Vitamaniwavyo na mataifa yote vitakuja, nami nitaijaza nyumba hii utukufu, asema Bwana. Fedha na dhahabu ni mali yangu, asema Bwana wa majeshi. Utukufu wa mwisho, yani tarehe ya leo, yani siku ya nne wa nyumba hii na nyumba yako na nyumbani kwako, utakuwa mkuu kuliko utukufu wake, asema kuliko utukufu wake wa kwanza, asema Bwana wa majeshi. Katika mahali hapa nitawapa amani, yani hapa Shiloh Bwana atatupa amani, Bwana atatupa amani. Bwana wa majeshi amesema, natangaza tikise hayo mataifa na mataifa, taifa la Israeli, natangaza naishika hii bendera ya Israeli, mataifa yote ambayo sijakanyaga nikayaende nikihubiri Injili, nikayaende nikifanya kazi ya Jehova Shama, hizo nchi za weusi zote, hizo nchi za wazungu wote, nchi za Waarabu, nchi za Wahindi wote, nikaziendee kwa jina la Yesu.
Kuna neno kwenye Biblia ukilisoma, nenda nalo kama lilivyosema. Amesema mataifa. Neno mataifa ni nchi nyingine. Sasa wale wako ni wao unang'ang'ania ka kijiji yako hako, ka mkoa hako hako, ka wilaya yako hako.
Baba tarapasakapa, Baba nipo connection za kutembea katika, utatembea na sisi tulianza hivyo, come on.
Sisi sasa hivi tunabadilisha mabasi kama daladala, si ndio Florence? Eh? Ila kuna kampuni moja Florence anaipenda, mimi sija kupanda, New Force sija kupanda. Haleluya. Si kama niko na watu. Sasa uko hapo mwanangu. Basi za Dar es Salaam hujawahi kupanda. Basi usiende hata ABC ufike pale utekesha ABC natoka, wewe dandia tu. Wewe unaenda hapa ambaye anaenda stendi ya zamani hapo kuna mtu tunamchukua hata afu ndo twende Dar es Salaam. Alafu uko mle ndani robo shakapa. Imani. Imani chanzo chake ni kusikia, nimekusikizisha sasa. Nendo kasimamia anayekuelekeza. Anasema nitatikisa na nchi kavu, vitatoka vitamaniwa. Ndio maana nimeambia wengine njoo na mto, utext kama ni mke wako. Mwingine njoo na hivyo vitu, act ni fedha. Beba mkoba wako, anza kuomba. Mwambie Mungu, nataka unitendee hiki. Amesema atatetemesha. Ili andiko kama ulikuwa lijui, chukua hilo. Atetemesha.
Haleluya. Mwambie mtu mmoja, mwambie twende sasa kwenye ufunuo wetu wa wakoma wanne. Sema wakoma wanne. Sema wakoma wanne. Sema wakoma wanne. Hii ni Wafalme wa Pili 7, si ndio? Mstari wa ngapi? Laka santa laka yamande lebo robobo shataraba. Tuanze mstari wa pili. Siku nne, mwezi wa nne, wakoma wanne. Twende kazi. Sema siku nne, mwezi wa nne, wakoma wanne, namba 12 zilizomvusha Yesu. Sema na mimi zitanivusha kwa jina la Yesu. Nianze mstari wa 4 wa 3 tu hapo hapo. Basi walikuwepo watu wanne wenye ukoma, wenye lango la mji, wakasemezana, mbona tunakaa hapa hata tufe? Hapo point, sijui kama atakaelewa. Yaani Michael, mbona ninakaa hapa hali ni ngumu, nakaribia kufa. Sio kama tuko pamoja. Tuko pamoja. Mstari wa 3 akasema, tukasema tukaingia mjini, mji mna njaa, nasi tutakufa humo, nasi tukikaa hapa tutakufa vile vile. Twende tukaiende jeshi la Washami, wakituhifadhi hai tutaishi, wakituua tutakufa tu. Nisikilize, biashara nyingine ukitaka kuifanya nenda nayo hivyo hivyo, lolote litakalokuwa liwe nitafanya. Usiogope, nenda na kifua. Hawa walienda kwa staili hiyo. Hivi mnanielewa? Tuko pamoja? Mstari wa 5 anasema basi wakaondoka kabla ya mapambazuko. Hii inaitwa alfajiri. Sema alfajiri. Sema baraka za alfajiri. Ili twende mpaka kituo cha Washami. Na walipofika mwanzo wa kimo cha Washami, kumbe hapo pana mtu, kwa maana Bwana alikuwa amesikizisha Washami kishindo cha mwendo ya magari na kishindo cha farasi, kama kishindo cha jeshi kubwa. Wakaambiana, tazama, mfalme wa Israeli amewaajiri wafalme wa Wahiti na wafalme wa Wamisri waje kupigana, waje wapigane nasi. Yaani kishindo wakati kinaenda, hao walijua mfalme wa Israeli ametuma jeshi, kumbe ni watu wawili, watu wanne wamejiongeza, wameona hali ni mbaya, twende tukachukue vitu. Sasa nisikilize, wakati ukiwa umeandaa vile vitu vyako, kama una mto na unataka kuolewa, kabebe. Kwa hiyo mstari wa 7, kwa hiyo wakaondoka wakakimbia, wakaingia agiza bado, wakaziacha hema zao na farasi zao na punda zao na kimo cha vile kama kilivyokuwa, wakakimbia wapate kujiponya nafsi zao. Basi wale wenye ukoma walipofika mwisho wa kituo, waliingia katika hema moja, wakala, wakanywa, wakachukua fedha, wakachukua dhahabu, wakachukua mavazi, wakaenda wakaficha, wakarudi, wakaingia katika hema ya pili vile vile, wakachukua vitu, wakaenda wakaficha. Natangaza, natangaza, nasema, natangaza, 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 vile vitu vikachukuliwe katika jina la Yesu Kristo. Natangaza, natangaza, chochote ulichokuwa unakitaka kikachukuliwe kwa jina la Yesu. Ile mali ukachukue, kile kibali ukachukue katika jina la Yesu Kristo. Nazareti aliye hai, chochote kilichokuwa kimechukuliwa natangaza kikarudi katika jina la Yesu Kristo. Oh, vitu vyako kama hawa wakoma walivyochukua, nao wakachukua kwa jina la Yesu. Walichukua vitu vyako wakavificha. Washami yawezekana ni mapepo, Washami yawezekana ni majini, walificha vitu vyako, natangaza vikarudi katika jina la Yesu aliye hai. Haujaelewa anachokisema? Wanasema walichukua fedha, wakachukua dhahabu, wakachukua vitu, wakachukua nguo. Nami natangaza hivyo vitu vikachukuliwe. Nguo ulizokuwa unazitaka ukapate, dhahabu na almasi ukapate, fedha ulikuwa unaitaka ukaipate, maana walichukua vitu vyao. Hizi ni siku 4, wakoma wanne walitikisa ule mji. Nami ninasema Bwana tusikizishe mshindo kwenye miguu yetu, kila tutakapokanyaga tukakubalike, oh, tukafanikiwe. Huu ni Fatuma. Afadhali nimesha kuita Fatuma. Inawezekana Fatuma Mama Tumaini ndiye alikuwa anakuibia. Na hisi ni kama kuna pepo inaitwa Fatuma ndio inakutesa. Tunalifyatua kwa jina la Yesu. Huwezi ukafanikiwa kama huna agano. Waisraeli walivuka kwa sababu lilikuwepo agano. Kwa na Yesu alishinda kwa sababu lilikuwepo agano. Agano ni zile namba 12 ndizo zilizomvusha. Zisingekuwa zile namba 12, Pastor Chasco, tulikuwa tumekwisha. Maandiko yanasema aliingia kuomba. Alipoingia kuomba akamwambia Mungu, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke. Kwa maana siwezi. Maandiko yanasema akaenda mara ya kwanza, akaenda mara ya pili, mara ya tatu, malaika akashuka akamtia nguvu. Ninataka nikwambie, ukiomba mara ya kwanza vikagoma, nenda mara ya pili. Ukienda mara ya pili, okay, nenda mara ya tatu. Kuna sauti utaisikia. Nami natangaza, Bwana akusikizishe sauti, Bwana akusikizishe sauti katika jina la Yesu. Kuna wengine sikukuu imeshaisha, wamekaa nyumbani. Wengine sasa, kwa hiyo ulivyojaa hivi ndio umejaa hela, ndio umejaa masi. Kabebe vitu vyako. My God. Kora mashaka, fanya haraka. Yere boshete. Leko mandere moshaka. Laikato lima na ma. Yes. Sema uwe. Uwe. Sema lazima nishinde. Sema lazima nifanikiwe. Sema lazima niendelee. My God. Wewe unafikiri kwa nini nimekuja na kitambaa hiki? Yaani chochote utakachokuomba lazima kitokee. Hili ndio agano langu. Sema kwa jina la Yesu. Hivi ni vitu nimevishika. Ni mali nimezishika. Ni dhahabu nimeishika. Ni fedha nimeishika. Kwa jina la Yesu. Baba, kwa imani nimeteka vitu vyangu. Vitu vyangu nimeviteka, nimeviteka, nimeviteka. Nimevikamata kwa jina la Yesu. Nimekamata ile fedha, nimekamata, nimekamata, nimeteka katika jina la Yesu. Ninatikisa kwenye ulimwengu wa roho. Hawa ni watoto wako Baba, tumenia mamoja kutikisa ardhi, kutikisa anga, kutikisa nchi kavu. Huu mto nimeushika kwa imani, ni ishara ya vitu vyangu, ni ishara ya watu wa kanisani wako. Wacha nikatembee, ninatikisa ardhi na mbingu na nchi kavu na mataifa na mataifa. Ninakamata mataifa, ninakamata watu uliokusudia Bwana waje kusimama nami katika jina la Yesu Kristo kwenye kazi yako Bwana. Bwana tunalia, Bwana tunakuita, Bwana sikia. Yesu Kristo aliyefufuka, aliyeketi pamoja nasi, aliyoko mahali hapa. Oh, imeandikwa alipofufuka aliwatembelea wanafunzi, nasi tunajua amekuja mahali hapa. Kolobosaka, yule malaika akaviringisha lile jiwe, akaviringisha lile jiwe, akaviringisha lile jiwe. Alikuwa amevaa vazi jeupe. Nami Bwana ninakuita, ulivaa kile kitambaa ukiwa pale mlimani, ukasema ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke. Nami Bwana nakuita, kikombe hiki upande wa kanisa lako, kwenye upande wa media, kwenye upande wa kwenda kiwango kingine, katika jina la Yesu. Haya ni majira, ni wakati, ni saa ya kufanikiwa, ni saa ya kuinuka, ni majira ya kujibiwa. Unatenda Yesu, unajibu Yesu, usiyeshindwa Yesu, tuliye pamoja nawe Yesu, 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 Yesu Kristo, Yesu, Yesu uliyevaa vazi jipya, Yesu uliyepita kwenye kuta, Yesu uliyetikisa mbingu, Yesu uliyeshinda, Yesu. Nasi tunaamini hakuna vita, hakuna vita, hakuna ila. Oh, sisi ni washindi. Hii ni siku ya nne Bwana, tuko mahali hapa, tunakuona ukitujibu, tunakuona ukitetea, tunakuona ukitangaza uwezo wako katika jina la Yesu. Walioturoga wameshindwa, waliotufunga wameshindwa, waliotulikia wameshindwa, waliokaa vikao wamesambaratishwa, bali tunamwona Bwana akitusaidia, akitutetea, akitujibu, akitubariki. Robo shakapa kanisa litarudi nyuma ikondoni ramondoria raikatoria kwa jina la Yesu. Hii ni imani isiyogesiwa. Hii ni imani. Hii ni imani Baba. Oh, shakapa. Orikamane. Rikoyamane. Roko sapaka. Rakapa. Riko satapa. Katika jina la Yesu. Baba tufanikishe. Baba usinyamaze. Baba, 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 Baba. Mwanao akakuita pale msalabani. Akasema.
Mmechelewa, popote mlipokuwa maendelee, popote mlipokuwa mfanikiwe katika jina la Yesu Kristo. Roho shakapa maika mato lika mato roika sakateka rokota kampate roikapateko yeke sekoto yotokoto torika pata tanda kayakapa yekoto kwa jina la Yesu. Unanipata kwa njia ya redio, endelea kuomba, endelea kumuita Jehova Shama, Jehova Yire, Jehova Nisi, endelea kumuita Yesu Kristo aliyetapakaa magharibi, mashariki na kaskazini. Yuko maeneo haya, anatembea kila leo, anatembea akiokoa, anatembea akisema na wanafunzi, wewe ni mwanafunzi wa Kristo, anatembea akisema roko baba shakapa, roko shakapa, rosakapa, rosakapa, rosakapa. Yesu tetee, Yesu ponya watoto wetu. Kila aliyeleta mgonjwa wake anasema anaumwa, natangaza uponyaji. Aliyekuwa anatoka blidi akaponya ile damu, aliyekuwa kufanya operation Bwana ukamponye. Yule mtoto alikuwa na matumbo, Baba naomba ukamponye, okoa, saidia Baba, fanikisha. Baba sakapato mali yangu, hii ndio dhahabu yangu, haya ndio majibu yangu katika jina la Yesu. Ninakuinua Yesu kwa ajili ya upendo wako, kwa ajili ya ukuu wako, katika jina la Yesu. Mimi ni mfanikiwaji. Aliyeniroga, aliyenitaka ameshindwa. Vitu vyangu vyote vimerudi. Nyota yangu, nyota yangu imerudi. Utajiri wangu umerudi kwa jina la Yesu. Ile fedha iliyokuwa na idai imerudi, imerudi. Iliyokuwa na wadai wamenilipa, wamenilipa. Ile mipango na mikakati imerudi kwa jina la Yesu, imerudi kwa jina la Yesu. Sema Bwana Yesu asante, Bwana Yesu asante, Bwana Yesu asante kwa ajili ya utukufu wako na neema yako na nguvu zako katika jina la Yesu. Neema yako iendelee kutawala juu ya maisha yangu, juu ya familia yangu katika jina la Yesu. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Nataka niombee watu fulani. Nataka niombee watu fulani. Yule mama mwenye mtoto kimbia hapa mbele. Pastor Tasco kimbia hapa. Alafu na wengine tutaweka kwa njia ya radio na kwa njia ya Facebook. Hii ni Shiloh International Ministry. Tuko Njombe. Hii ni Kibena, kituo Kibena Club, na Mungu anatenda mambo makuu. Ni wakati wa wewe kuchukua hatua kufika ili Mungu aweze kufanya mambo makuu. Unanitazama kwa njia ya runinga popote ulipo, uenda kwa njia ya YouTube, lakini pia kwa njia ya TikTok. Hii ni Shiloh International Ministry. Unaweza ukapata nafasi ukafika, Mungu akafanya kitu kwa ajili ya maisha ya kwako. Na namba zangu za simu nazitaja kama ifuatavyo. Ni 0767 437 939, 0767 437 939. Hakikisha unafika kwenye ibada, hakikisha unakuja. Mfano, siku za Jumatano ibada inaanza saa 9, siku za Ijumaa ni saa 9, mkesha ni siku zote, yani mkesha ni kuanzia siku ya Jumatatu mpaka siku ya Jumamosi. Hakikisha unakuja kwenye hizi ibada, utabaki kama jinsi ulivyo. Lakini pia wakati unaendelea kufuatilia kurasa zetu za mitandao, unaweza ukaingia Facebook ni Junior Prophet Mlokozi, yani JR JNR Prophet Mlokozi Shiloh. Utakutana na ukurasa wetu. Hakikisha una like, lakini pia una comment, omba urafiki. Pia YouTube tupo, TikTok tupo, lakini pia njoo WhatsApp kwa namba hiyo, utaendelea kukombolewa na utabaki kama jinsi ulivyo. Unanipata kwa njia ya radio, make sure hakikisha unafika ili make sure, subiri siku 7 zipite. Mama sogea hapa niombe nawe. Nisogeze sasa chombo cha sadaka hapo, kama kuna mhudumu mshapo kidogo. Yes. Mtoto wako anaitwa nani? Anaitwa Hekima. Nyosha mkono wako juu. Baba, ninaomba kwa ajili ya Hekima. Ninatangaza majibu na ushindi. Yule mtoto wake apone sasa kabla hajafika nyumbani. Hawa wamepona kwa jina la Yesu. Hawa wamepona kwa jina la Yesu. Hawa wamepona kwa jina la Yesu. Hilo tumbo limeponywa kuanzia sasa katika jina la Yesu Kristo. Uchawi aliotupiwa nimeuondoa kwa jina la Yesu. Nimetangaza majibu katika jina la Yesu Kristo Mwokozi aliye hai. Amen. Amepona mtoto wako. Baba, mjoli wako anapondoka, nenda kamfanye kuwa shupavu. Nyosha mkono wako juu. Nenda kamfanye kuinuka.
Nenda ukamfanye kwa mhubiri wa kimataifa. Nenda ukamfanye kwa mtu asiye kwa kawaida. Muingizie ufunuo na maarifa. Aseme kila ambacho wengine hawasemi. Mpatie siri ya mbinguni, namna ya kuokoa watu. Kila atakapokwenda awatambue watu wakoje na wanahitaji nini, wamefungwa na nini. Patie macho rohoni, patie usikivu wa sauti yako katika jina la Yesu Kristo. Kinywa chake ukawe ni kinywa chako, na yeyote atakayeyanena watu wayaelewe katika jina la Yesu Kristo. Nimembariki na kuweka mikononi mwako siku nne hizi, neema yako Bwana ikatembee pamoja naye katika jina la Yesu Kristo. Yesu, ninakubariki na kutukuza kwa sababu umetenda sawa sana mapenzi yako katika jina la Yesu. Amen. Amen. Shika sasa sadaka yako. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Haya, nyosha mkono, nyosha sadaka yako juu. Oh my Lord, my Lord. Thank you Jesus, thank you Jehovah. Lisha talama yekendo limande kosia. Yes. Loshataya kama tolima deleke sotoya ya ika mandeli lemende kosia. Oh. Sema kwa jina la Yesu. Hii sadaka yangu kaibariki Yesu, kanibariki Yesu, kanitetee Yesu. Ndaonyesha sadaka yako juu. Mungu unanionyesha maboga mengi, unanionyesha nyanya chungu zimestawi, unanionyesha jina la Yesu Kristo. Sema eli kutoa kuliko kupokea. Wanapotoa Mungu kazidi kuinua katika jina la Yesu. Amen. Weka sadaka yako hapo. Weka sadaka yako hapo. Sijajua watu wa vyombo wako wapi. Tokea wimbo nani binti? Yes. Weka sadaka yako hapo. Twende haraka haraka kidogo. Ukishaweka sadaka yako sogea hapa nikubariki. Sogea hapa nikubariki. Walioko jikoni, sijui kama tunaweza tukapata futari ya kuaga siku ya leo kwa pamoja, kama ni uji, kama ni chai, kama vipo. Yaani hata tunda, hata kipande kimoja kimoja, hata kale kipande kadogo, inakuwa kama vile meza ya Bwana, ishara ya kuhitimisha. Ishara ya kuhitimisha. Nyosha mkono wako juu. Oh my God. Lord, shut up. Sema kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Tunapotimiza siku nne. Tunapotimiza siku nne. Tunakushukuru Bwana. Yesu tenda. Yesu tenda. Mikono yangu nilivyoinyosha hivi juu. Ipokee fedha. Nami nasema pokea fedha kwa jina la Yesu. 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 Pokea fedha. Yako, kibali kwa watoto wako, kibali kwenye mifugo yako, kibali kwenye mifugo yako, kibali kwenye shamba lako, kibali pale shuleni, kibali cha elimu, kibali cha kufanikisha. Pokea kibali kwa jina la Yesu. Pokea neema kwa jina la Yesu. Pokea majibu kwa jina la Yesu. Pokea. Nimepona. Natangaza, natangaza, ninatabiri ushindi na majibu. Ujibiwe, ujibiwe leo, ujibiwe kesho, ujibiwe kesho kutwa, ujibiwe siku zote. Mume wako namwombea neema, hekima na ushindi. Hata wewe mwenyewe nakuombea mama, ukawe na dufu, utanipeleka mbali na watoto wako kila mmoja. Nilichotamka, nilichohubiri ndicho kikawe kwenye maisha ya watoto wako. Watoto wako wakiwa wamefumba macho, natangaza wakafanikiwa kwa chochote walichokuwa nakifanya kikaleta matokeo. Bariki damu hii. Tunainywa kama damu yako iliyomiminika pale msalabani, na tunainywa kwa ajili ya vazi jipya ndani ya mioyo yetu. Tunainywa kama ulinzi, tunainywa kuzuia malipizi, tunainywa kuzuia mabaya, tunainywa kwa ajili ya majibu yote tuliokuwa tunataka yawe katika jina la Yesu. Kila mmoja aseme amen. Wanza kunywa, jihesabie mwenyewe fundo 12. Oh. Yesu, kuna mtu mmoja alimwambia akasema nasikia nguvu zimefanyaje? Alisemaje? Kwa kweli ninavyojisikia wiki mbili tuko hapa.
Wiki ya kwanza ndo tulitoka hapa kwa ajili ya kwenda msiba wa rais wa mitume na manabii. Endelea kunywa, endelea kunywa fundo 12. Ishara ya hiyo 4 mara 3. Wale kwenye jagi la umeme, si ndio? Mungu anataka afanikishe watu wake waokolewe. Na sisi tunahitaji tufanikiwe upande wa kwanza, tufanikiwe kwenda mbinguni. Hiyo tulishafanikiwa, tiketi tunayo. Kuna mtu ana tiketi? Mkamate mkono mwenzio, muulize una tiketi ya kwenda mbinguni? Maana kuna mtu mmoja aliwahi kukaa kanisani hapa mwezi mmoja, alafu alipoenda Dar es Salaam akasema, alituma message anashuhudia, sema nashukuru Bwana kwa sasa hivi nimeokoka, nasali kwa Mwamposa. Miaka yote tuko nao ulikuwa hujaokoka. Alikuwa ni mume wa binti yangu nani, Lea. Sasa mke wake ndiye alikuwa amesimama, kama mnakumbuka vizuri, Pastor Kaka anakumbuka na Florence anakumbuka. Kwa hiyo mume wake akasema sasa hivi nimeokoka. Kwa hiyo miaka yote ulikuwa hujaokoka. Kwa hiyo na wewe tuambie vizuri, sio tukaa na wewe hapa kumbe bado hujakata ticket. Haleluya. Hiyo ni aina ya kwanza. Aina ya pili ya mimi na wewe ambayo mara nyingi na focus nayo na ndio eneo ambalo nimesimama nalo ni mtu kufanikiwa. Sema kufanikiwa. Sasa hauwezi ukafanikiwa bila nguvu, na ukifanikiwa bila nguvu ni sawa na mmiliki fedha bila agano. Nimenyamaza kidogo ila kukakuingia kwa sababu watu wengi mna sala za fedha. Mungu alianza vizuri mfumo aliyouanzisha. Alianzisha mfumo wa kumwandaa mwanadamu ili atengeneze Eden niliyokuwa nawahubiria jana usiku. Eden aliandaa kwa gharama kubwa. Zile siku saba alizoziandaa, alizozisema kwamba siku ya saba akastarehe, na hisi ni hesabu ya kibinadamu. Kiroho ilitumika nguvu kubwa na muda mrefu kuandaa zile siku saba, kuwa na zile siku saba kumwandaa mwanadamu awe juu ya uso. Kuwepo duniani sio mwanadamu, ni shetani. Na shetani alipoingia duniani, cha kwanza aliteka mali za kwetu. Ndio maana wanaochimba madini wote wote, mimi nimeenda kuombea watu wanaofanya kazi kwenye madini, lakini mimi mwenyewe pia nimefanya kwenye mashirika tofauti tofauti ya madini. Watu wengi wanaofanya kazi kwenye makampuni ya madini, hasa hao wanaochimba kujitegemea, 70% na wote ni wachawi. Uchawi uko hivi: anayeenda kwa mganga wa kienyeji kuchukua dawa ni mchawi. Anayefanya ushirikina bila kwenda kwa mganga, alizaliwa na hiyo kwenye familia, ni mchawi. Mganga wa kienyeji ni mchawi. Kwa hiyo wanakuwa na madawa ya kuoga na namna ya kuingia kwenye yale mashimo ili ikitokea kile likorongo limedondoka lisije likamuua. Aina nyingine ya noka kwenye madini mara nyingi wamekuwa ni malaya. Unakuta na wanawake zaidi ya 100. Wengi mimi nimekaa nao. Mimi kule nilikaa, tulikuwa tunakaa kwenye matenti kule kwenye nani. Kwa hiyo tukiwa tuko kule walizuia, waliweka utaratibu ni wanaume tu, lakini walikuwa wanaruka fence wanaenda kutafuta wanawake, wakiwapatia shift au off. Walikuwa wanaenda sehemu moja inaitwa Sengerema mjini kati. Kwa hiyo wakifika pale wanafanya ufuska. Kwa hiyo wakiwa wanapiga story, unaangalia hapa tuna watu ni kama tuko na mashetani. Haiwezekani kwa siku moja ulale na wanawake 10 kisa tu una hela za mgodini. Ni laana. Sasa unaweza ukagundua dawa ya ushirikina haijawahi kumfanikisha mtu. Itakudanganya kidogo, baadaye itakuharibia. Na mtanisamee nikitumia lugha hii, ndicho kinachoendelea Njombe. I'm telling you. Ndicho kinachoendelea. Na ukitaka kuamini, kwa nini pale nyumbani tu wameweka ile eneo ni special, ni utalii wa asili. Sema utalii wa asili. Sasa sitaki niende huko sana, mlioenda mnaelewa na siri iliyoko pale. Okay, wewe uliookoka una aina ipi ya asili itakaye kufanya wewe kumprove ili upate kufanikiwa? Aina ya pili. Aina ya tatu, unalo agano lipi la kukufanya wewe ufanikiwe? Kama nilivyosema kwamba nguvu Ndio inayomfanya mtu kufanikiwa. Nguvu ya Mkristo itakayomfanya kuendelea kiroho na kwenye maisha ya kwake, moja ni maombi. Kama utakuwa unaandika, andika hivi vitu vitakusaidia. Moja ni maombi. Maombi yanakufanya unakuwa na nguvu. Nguvu tena ikiwezekana wakati mwingine ya kimwili, ikiwezekana kabisa ya kiroho. Mwili unaweza ukawa ni mnyonge mnyonge, ukiingia kwenye maombi wakati mwingine unanyanyuka ukiwa na nguvu. Kamate mkono mwenzio, mwambie unabarikiwa na nini hapo ulipo. Aina ya pili ni kufunga. Aina ya pili ya nguvu ni kufunga. Yaani najaribu kwenda sawa na hili somo nilivyoliweka hii siku ya nne hii. Neema ya Mungu ipite nisije nikaenda parefu. Aina ya tatu ni kutoa. Aina ya tatu ni kutoa. Sasa kwenye kutoa, mimi ndo niende kwenye hicho kipengele, kwa sababu tuko kwenye ile siku ambayo ni Yesu Kristo. Leo wanaita ni siku ya Boxing Day, ni siku ya kufungua zawadi. Sadaka ya kwanza ya kumkomboa mwanadamu ulimwengu wote baada ya yeye Mungu. Sijui ni Mungu aliharibu, mimi sijui, kwa sababu kama isingekuwa ni yeye kusababisha uharibifu utokee, kama ulijua una mpango na ulimwengu huu mzuri kabisa, una mpango wa kuokoa wanadamu, kilichofanya shetani umtangulize duniani baada ya kugombana kwenye Ufunuo 12 kuanzia mstari wa 7, walipopigana malaika walipopigana na yule joka akamtupa hapa. Okay, kwa nini ulimtupa hapa? Ukijua baadaye Seba atakuwepo, ukijua mimi nitakuwepo, ukijua sijui Chida atakuwepo, ukijua Florence atakuwepo. Okay, ilikuwa ina haja gani ya yeye kumtupa hapa? Aina ya pili ambayo ukifaulu kukutana na Mungu chumbani, Yesu Kristo alipoenda kule kuzimu kuchukua ufunguo, na ule ufunguo alisema hivi, nikifunga hakuna afunguaye, nikifungua hakuna afungaye. Okay, kwa nini usingempatia uwezo mwanao amnyonge nyonge shetani, amkatekate vipande, akamwacha tena kuzimu? Leo anatutesa mpaka tunashindwa kufanikiwa kwa wakati kwa ajili ya yeye kutusumbua. Ukifaulu kukutana na Mungu chumbani kwako, muulize haya maswali. Imeenda Adamu akaharibu kupitia mke wake aliyemleta ndani. Angalia unapotaka kuoa, wale ambao hamjaoa, unaoa mwanamke wa staili ipi? Kuna mwanamke unaweza ukamwingiza ndani akaharibu mfumo wote wa chochote unachokifanya. I'm telling you, mimi ndio nakwambia. Na kuna mwanamke unaweza ukamuoa ukaongeza future, ukaongeza mafanikio na ukapata matokeo makubwa. Sasa nimewacha mliooa mwingie ndani mtafakari. Toka ulivyooa mambo yanaendelea endelee. Sasa simaanishe ndio mfukuzi. Na usije ukafika ndani ukasema nabii amesema nikuulize vizuri. Itabidi ukae vizuri kwa sababu wanawake ni bomu. I'm telling you, ukimwendea vibaya unabomoka.
Amina.
Adamu sijui nini kilitokea akabomoka. Leo wote tumeharibika kupitia kamdada kamoja kenye matiti mawili tu, hata sio mengi, mawili tu. Ulimwengu wote kwisha habari. Na mwanamke anaweza akawa huyu akaharibu ukoo wote, kadada kamoja kenye kilo hata sijui 20 hazifiki.
Amina.
Hata kiuno kenyewe kama mbao, lakini kakaharibu. Wewe ukashangaa na kitambi ni baba mtu huko hapo, kitambi una ndevu nyingi kuliko za kwangu. Lakini kamdada hata ndevu moja hakana, kana tutiti tudogo kadogodogo, kiuno chenye ubao, kakakutingisha ndevu zote, kwisha habari zikatetemeka. Mwanamke huyu. Sasa bahati mbaya huyu hajaja, hawapo hao dada wapo. Haleluya.
Amen.
Ogopa sana, Biblia nasema ishi na wanawake kwa akili. Maanake Mungu alijua mmekwisha. Kilichonitokea na yeye kinaweza kikawa tokea. Lakini tuulize maswali. Hakuna wanaume wamefilisika kupitia wanawake.
Upo.
Upo mgaya kumbe. Sema Mungu nipe akili nijue namna ya kuishi na ndoa yangu.
Namna ya kuishi.
Mwanamke anaweza akawa mzuri, anaweza pia akawa mbaya. Kwenye kaburi alikuwa wa kwanza wakati Yesu anakufa, na alikuwa wa kwanza wakati Yesu Kristo anafufuka. Hata kanisani ukikosa mwanamke, hilo kanisa halitoenda. Kanisani tu wanawake wasiwemo, mwe wanaume nyewe peke yenu, kuna vitu havitoenda. I'm telling you, mimi ndio nakwambia. Kuna vitu havitaenda. Na kanisani wanawake ni wazuri kuliendesha kanisa Na pia ni wabaya kuharibu pia kanisa la Kristo. Sasa mtanisamehe. Ukiwatafuta makodineta wa umbea wa mama wako vizuri. Ukiwatafuta wakodineta wale wasengenyaji, yani yeye ni kodineta kabisa.